Yaani kwa sasa hivi huyu ndio mume wangu na mchumba wangu mtarajiwa. Akaambia du, hongera bwana. Nikapanda, nipo nyuma, wako mbele, wanacheka, wanashikana wenyewe.
Mm.
Mimi roho inaniuma. Kwa nini na mimi nisijilengeshe kwa huyu baba ili anipende mimi na mimi shemeji moja tu. Shemeji akasema twende, kwa sababu ni mstaarabu. Maana namshika shemeji yangu, shemeji yangu hataki.
Tunakaa na mwanadada ambaye anasema anapitia mitihani kwa sababu ya marogo. Dada bwana, karibu sana, pole na useme kile ambacho kinakusibu.
Asante. Hii hali yangu inatokana na nilitembea na mchumba wa rafiki yangu. Ndo
Pole sana. Inawezekanaje hili jambo?
mimi nilikuwa na rafiki yangu tumesoma wote huku kijijini Morogoro.
Morogoro, okay.
Yeah.
Ndio.
Rafiki yangu bwana alipata kidogo mafanikio, ikabidi aende mjini.
Okay.
Alivyoenda mjini, Mungu alimjalia kweli akafungua biashara.
Okay.
Alifungua saluni yake na pia akawa anauza rasta na anawasuka watu.
Okay.
Sasa kwa sababu mimi rafiki yangu anawasiliana naye sana kwenye simu, akanipigia, akaniambia, Mariamu, kuna kazi huku imetokea, mimi nimefungua saluni kubwa, inabidi uje unisaidie kusuka kwa sababu unajua kusuka pia unajua kuseti.
Mm. Mm.
Ukiangalia kweli mimi naweza kusuka na kuseti. Nikamwambia sawa, mimi nitafikaje huko? Akaniambia nitakutumia hela, utafika, nitakuelekeza. Sawa.
Mm.
Kesho yake kweli akanitumia hela 50,000, nikajitahidi kufua nguo zangu nikaweka sawa, ikafika saa 7 nikapanda basi langu. Kweli nilipofika stendi nikampigia, nimefika sehemu fulani. Kweli akaja akanifuata, tukaenda hadi kwake, nikala, ikafika jioni akaniambia twende. Kesho yake asubuhi akaniambia twende ukapaone saluni yangu nilipofungua. Nilienda nilishangaa sababu tumesoma wote, ila mwenzangu kama ana mafanikio kidogo, saluni yake ni kubwa. Kweli nilishangaa kwa sababu ukiangalia wote tumetoka kijijini, kijiji kimoja.
Mm.
Nikasema huyu kawezaje? Kwa nini mimi nilikuwa nachelewa kurudi kuja mjini na mimi nione nitapambana vipi?
Mm.
Kweli tukawa asubuhi tukija tuna wateja wengi, huyu anasuka, huyu anaseti, huyu anaosha, mambo akawa kama hivyo. Sasa nikaona rafiki yangu akaniambia mimi mwezio na mchumba.
Mm.
Nikamwambia una mchumba eh, anataka nitolee mahali na barua, ila kawa simuelewi. Nikasema kivipi?
Mm.
Akasema unajua mimi nimeanza kumjua tu sasa hivi sasa hivi, lakini naona ananipa pesa nyingi, ananipa hela, ananipa vitu vya thamani.
Okay.
Hivi juzi kaniletea simu sijakuonesha, angalia simu hii.
Mm.
Nikamwambia
Mm.
vizuri, simu nzuri. Kiangalia kanunuliwa iPhone ya macho matatu, mimi natumia simu ndogo.
Mm.
Nikamwambia nzuri. Hata wanaume wachache kama hawa inabidi uwatumie rafiki yangu, hata kama ndo una hela, changamkia fursa hiyo.
Mm.
Rafiki yangu akaniambia sawa, ila ananipenda, ananionyesha ananipenda. Nikamwambia mtu kama wewe anakupenda. Mimi mwenzangu nimeumia, nikasema Lui, huyu rafiki yangu ana bahati, sijui kaenda wapi.
Mm.
Maana ukiangalia huku
Mm. Unaposema akaenda wapi ulikuwa unamaanisha nini?
labda atakuwa labda kaenda kwa waganga kienyeji. Unajua sasa hivi wasichana wengi sana wanatumia kujivutia nyota wao.
Okay.
Wengi wanaenda kwa waganga kienyeji mradi wafanikiwe, wengine wanaenda kwenye imani za kishirikina huko ili mradi tu maisha yao yaende sawa.
Mm.
Mimi nikasema au naye kaenda sehemu fulani kafanikiwa hivi. Maana ukiangalia ana nyumba, ukiangalia ana saluni kubwa, yani ana maisha mazuri. Mimi mwenyewe mpaka roho yangu ikaniuma. Kamwambia huyo ndo mwanaume sahihi unatakiwa kuwa naye. Mimi naongea tu lakini moyoni mwangu nimejiwekea shamwekea wivu tayari, roho inaniuma.
Okay.
Basi kesho yake asubuhi akaniambia, Mariamu, Mariamu, oh, si tunaenda kwa dadangu kutoa mahali. Nikamwambia na mahali juu tu wiki ile tu simu ndio ile ndio kutolea mahali eh. Nikamwambia sasa mahali yako wewe umetaja shilingi ngapi? Akaniambia sasa mimi nitataja shilingi ngapi wakati mimi sijawahi kuzaa. Inabidi nitaje hela kubwa hata kama nikishaolewa sitojutia kwa nini nimeolewa. Nikamwambia sawa.
Okay.
Kweli wameenda huko wameletewa.
Kwani hivi inakuwa kuna mali tofauti ya aliyezaa na ambaye hajazaa?
Sasa mtu unamkuta kashazaa na watoto zake wawili watatu.
Utamtajia mwanaume eti unataka milioni 5 ndio hiyo mali yako, sio kweli. Lazima utataja hela ndogo kwanza, mwanaume mwenyewe ataona hapa mimi napigwa.
Okay.
Atakwambia tu taja mimi hela yangu nilokuwa nao labda 500,000 au 300,000 hivyo. Na sisi ukiangalia Waislamu tena hatuna mambo mengi.
Sawa sawa.
Sasa akaenda huko akataja na kuniambia, rafiki yangu leo hamna kupika nyumbani, tunatoka out. Nikaambia nikasema saa ngapi? Akasema saa 2 tu leo rafiki yangu tunafunga saluni tunaondoka zetu. Kweli fika saa 2 akafunga, namuona sasa gari linakuja, bonge la gari, gari jeusi, gari la thamani. Namuuliza shoga yangu, usiniambie hii ndo gari la shemeji. Ananiambia hili ndo gari la shemeji, ndo mume wangu, yaani kwa sasa hivi ndo mume wangu na mchumba wangu mtarajiwa. Nikamwambia du, hongera bwana. Nikapanda, nipo nyuma, wako mbele, wanacheka, wanashikana wenyewe. Mimi roho inaniuma. Sasa kwa sababu gani ya maisha na mimi nisipate? Kwa nini na mimi nisijilengeshe kwa huyu baba ili mradi anipende mimi na mimi? Yaani najiuliza mwenyewe kwa nini? Kwani mimi nina kasoro gani? Nikiangalia nikasema sawa. Tukaenda tukala, mimi nikawa namwangalia shemeji yangu, shemeji yangu anasema huyu mpole, mbona hata aongea? Anasema hamna, hajakuzoea tu, akizoea hana shida. Haya, tukala tukamaliza, tukarudi nyumbani. Siku ya pili yake dada rafiki yangu alienda kukusanya vitu vya saluni, shemeji akaja sasa. Kuja akaodi, karibu shemeji bisa, nikamchangamkia, nishajua kabisa huyu hapa hela ipo.
Okay.
Nika sasa namchangamkia, oh shemeji, karibu karibu karibu. Vipi huyu ndugu yako yupo? Katoka sasa hivi anarudi. Karibu shemeji, basi mimi nitamsubiri kwenye gari. Hamna, sasa kwenye gari shemeji hamna wateja, si ukae tu hapa. Kala shemeji akasema haina shida kaka. Kaambia hivi shemeji, huko unapo mimi sasa najishughulisha. Shemeji, huko unapokaa huko hamna kazi ndogo ndogo za kufanya? Shemeji yangu akaniambia hamna. Mimi kwanza kazi zangu za kiume sio za kike. Basi sawa. Sasa shemeji, na mimi mwenzio sasa hivi unavyoniona nimekuja kutoka kijijini, lakini napenda simu kubwa, yani napenda simu kubwa, hata ununulie hata ya touch tu. Sio kama hilo ununulie mke wako, ingine. Akaniambia kumbe unatumia simu ndogo wewe. Basi sawa, nitakuletea simu kubwa, niombee wiki ijayo nakuletea. Basi sawa, lakini naomba iwe siri, dada asijue, akijua atanisema. Akaniambia haina shida, najua wenyewe wanawake na matatizo. Kweli akakaa kidogo na kidogo, shoga yangu akarudi. Vipi, naona upo na shemeji yangu. Nikamwambia shemeji yangu ana shida mwenyewe, kakaa muda wa kusubiria. Kweli wakachukuzana wenyewe, kaingizana kwenye gari. Nikasema sasa hapa ndo ninapoanza kumtega taratibu taratibu, nitampata tu. Basi kaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kweli dada yangu akaniambiaje, mimi leo siku ya leo naumwa, najisikia vibaya, kazini sitoenda, nenda tu kafungue wewe. Kweli shemeji akaondoka. Alivyoondoka tu kidogo, shemeji yangu huyo kaja. Hakuja mbona kaja na mfuko. Mimi haraka haraka nikaenda nikajifanya namkumbatia. Shemeji haya mpaka umenikumbatia kweli una upendo. Nikamwambia ni sisi kwetu sisi Morogoro tushazoea, hatuwezi kumbagua mtu.
Rafiki yako alikuwa anaitwa nani?
Rafiki yangu mimi anaitwa Ashura.
Okay.
Kutoka hapo akaingia saluni akaniambia nimekuletea simu hii, akaletea simu aina ya Samsung tu, lakini kidogo inauzwa bei. Akaniletea, akasema hii yangu yote shemeji. Kweli mbona mimi shemeji siwezi kutumia? Akaniambia lete laini, akatoa laini kwa simu yangu ndogo akaweka simu. Nikamwambia sasa hii itanisumbua shemeji, inabidi unipe na namba yako ya simu ili ikinisumbua tu nikupigie. Au unaweza akaniambia hapana, haina shida, mbona dada yako anayo, utamwambia kufundisha. Nikamwambia a, naomba shemeji, naomba niandikie tu hiyo namba. Akasema haina shida. Kweli kaka watu akubisha, akatumia namba, akaniandikia kwenye karatasi, mimi nikaiandika nikaisave. Kaondoka. Nikaona ile simu nikasema sasa hapa ndo nitapompata. Basi nilivyorudi zangu nyumbani, dada akaniuliza kwani hiyo simu pata wapi? Nikamwambia mimi ndugu yangu kuna mteja kaja, nimemsuka vizuri, alikuwa na simu mbili akanipa. Akaniambia sio kweli, mbona hii mpya? Nikamwambia ndio hivyo, ila anaenda kuingiza ingiza majina ndani.
Ina maana na yeye shemeji yako alikununulia simu bila kumjulisha mpenzi wake?
Kwa sababu mimi si nilimuomba nikamwambia naomba iwe siri, dada asijue, sababu akijua tu atanisema sana, na ukiangalia wanaume wengi huwaga wana huruma.
Okay.
Kwa alivyonunulia naye pia hakumwambia.
Okay.
Nilivyoingia ndani kuingiza ingiza majina yangu, na yeye nikaingiza majina yake, nikamtumia message, shemeji, asante, nashukuru Mungu akujalie, haina shida, haina shida, saizi usiku lala. Kaambia sawa. Basi siku zikazidi kwenda, kiangalia na mimi wanaume bwana, kukaza kwa mwanamke sio kweli. Basi nikawa namtumia message, shemeji, mimi nimemisi hiki, nimemisi chipsi, shemeji, mimi natamani ninunue nguo na mimi. Shemeji anasema sasa nitakuingizia hela. Naambia sio hela tu, kwa nini tusitoke, nitoe na mimi kama unavyomtoa dada. Sasa nikawa mimi sasa siwezi kukaa saluni kidogo, najifanya naenda nyumbani kidogo, nafanya natoka na mimi, ni mradi dada asishtukie. Sawa. Nilivyoenda enda shemeji yangu kweli siku moja akanitoa out. Alivyonitoa akaniambia nakutoa lakini sikupeleki mbali na hapa. Nakupeleka tu ukale chips, nitakuachia na hela wewe mwenyewe utajua ukanunue nguo gani. Nikasema kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini tusiende tukatembee? Kwani mimi labda nina kasoro gani? Akaniambia mimi yule ni mke wangu, tofautisha wewe, wewe ni shemeji yangu. Yule ni mke wangu. Nikasema ni sawa, mimi ni mke wako, lakini mimi ni shemeji yako, kwa nini au niamini? Akaniambia basi sawa, twende. Tukatoka tukaenda sehemu kwanza tukala, tukamaliza, akanipeleka nikanunue nguo. Nilivyoenda nikijaribisha nguo sasa natafuta zile nguo ambazo za mitego fupi, nyingine ziko wazi, ili mradi tu nijioneshe sehemu za mwili wangu. Ili shemeji sasa nikimuonesha hii anasema hiyo usinunue fupi sana, tafuta nguo nyingine. Basi tukaa hivyo hivyo. Kachagua nguo zangu, nikamwambia sasa shemeji, naomba muda umeenda. Saizi mimi nikienda nyumbani nitaenda kulala, natamani na mimi nipate sehemu sasa ya kutulia kidogo, hata ninywe hata bia mbili. Tangia nifike huku mjini sijawahi kunywa bia, naziona tu watu wanakunywa. Hizo sio nzuri, sipende kunywa. Naomba shemeji moja tu. Shemeji akasema twende, kwa sababu ni mstaarabu. Akanipeleka kweli, nikaenda wewe, nilikwenda pale nikaagiza pombe. Nikanywa pombe tena zilishanizidia, maana namshika shemeji yangu, shemeji yangu hataki. Mimi najifanya nimelewa, kumbe hata sijalewa. Ili mradi tu nimpate shemeji yangu. Kweli nimemshika mwanaume naye kwa mwanamke ni dhaifu sana.
Okay. Okay.
Shemeji akaniambia basi saizi usiku sana, twende nikurudishe nyumbani. Nikamwambia mimi sitaki kulala nyumbani, nitafute sehemu yoyote nilale. Ananiambia ukiangalia, ananiambia hapana, inabidi urudi nyumbani, dada yako atanipigia simu. Ukiangalia mimi mwanzo natarajia kufunga ndoa, usifanye hivyo. Naambia na basi kama hivyo nenda, niache hapa hapa. Ukiangalia pale sijawahi kufika hapo baa, yani bado kidogo mshamba mshamba. Akasema ngoja nipeleke hata roji akalale. Nenda roji, ataka kuondoka, mimi tena namshikashika shemeji tena na yeye kalainika. Tukafanya yetu mpaka asubuhi. Asubuhi miskolu kibao, dada anampigia mume wake. Akaanza kumgombeza. Ulivelala wapi? Akamwambia mimi nasafiri kidogo kikazi, siku mbili tatu nitarudi, samahani mke wangu kwa kutokuniaga. Kaongea ongea naye kwenye simu, basi imeisha. Sasa zama ilikuwa kwangu mimi, alikuwa anapiga simu na mimi naogopa kumjibu, kwa sababu ukiangalia ukimjibu ulikuwa umetoka wapi, pia atamind eti niko sehemu fulani, siwezi kumwambia. Basi asubuhi yake nikarudi zangu nyumbani, hivyo nikamkuta saluni. Nikamwambia dada, Dashura, hajaitikia. Dashura, mbona kama umeninunia? Nikamwambia umetoka wapi na wewe? Mbona mnanichanganya? Mume wangu kasafiri bila kuniaga, na wewe nawe hujalala nyumbani. Nikamwambia nisikilize dada mwenzako, mimi juzi nimepata mchumba, ndio kaninunulia simu na hizi nguo, nimeogopa tu kukwambia. Anakaa wapi? Nikamwambia hakai mbali na hapa. Una uhakika? Nikamwambia eh. Usije ukatafute vijana wa ovyo kwa kuharibia maisha. Nikamwambia hamna, huyu ana uhakika kwa sababu kidogo anafanya kazi kiwandani. Nimemdanganya kabisa, nikisema anafanya kazi ya hela sio kweli. Anafanya kazi kiwandani, ana hela. Sasa jana alikuwa yuko nyumbani akanitoa out, ndio hivyo. Sasa kilichokuja kutokea, nilijisahau, nikaacha simu pale juu ya drawer. Akashika simu yangu. Kwenye simu nilipiga picha naye za ovyo, mara tupo kitandani, mara baa.
Na nani ulipiga picha?
Nilipiga na shemeji yangu.
Okay.
Ko akaja akafungua simu yangu ndo akaziona. Basi ndo ikawa hivyo. Sasa ndo akanisema sana, tukagombana na akanifukuza kwake. Kwa sasa hivi ndo kama hivi nilivyo, hali yangu ndo ikawa ndo hivyo. Alivyonifukuza mimi nikajua yameisha. Kumbe mwenzangu hajalizika, kwa akanifanya kama hii hali yangu ilivyo.
Okay.
Sawa.
Sasa wewe unajuaje kama ni yeye aliyefanya hicho unachokipitia?
Mimi najua ni yeye kwa sababu nilikuwa naishi naye vizuri, ila nilivyotembea na mume wake tu alivyonifukuza kwake ndo nikaona hali yangu inabadilika siku baada ya siku.
Wao wenyewe walifunga ndoa na huyo mwanaume wake.
Nahisi bado hawajafunga ndoa, ila ndo alikuwa kwenye harakati za kufunga ndoa kwa sababu alishamtolea barua na mahari pia. Yaani ilikuwa ni tarehe tu, mimi ndo nilikuja kuvuruga mahusiano yao.
Pole sana.
Asante.